Ikiwa imepita siku moja tangu mwanamitindo na mjasiriamali pia Miss Tanzania nafasi ya pili kwa mwaka 2006 JOKATE Mwegelo ateuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Hatimaye JOKATE Mwegelo afunguka juu ya uteuzi huo. JOKATE Mwegelo amesema kipindi cha nyuma mwaka jana alimanusura akate tamaa. Hii ni baada ya kuona giza, yani hakuwa na imani yoyote ile juu ya maisha yake ya kisiasa, ambapo amesema kwamba alitaka akate tamaa, lakini kutokana na kuona ushawishi wake kwa vijana wengi nchini Tanzania hususan kwenye maisha yake ya kisiasa, aliona si vyema kufanya hivyo. JOKATE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, amini Mungu ni mwingi wa rehema, kamwe hamtupi amtumainie yeye. Asante Mungu wangu. Labda nishare kitu kidogo. Kuna muda mwaka jana mwishoni nilikuwa so down, nilitamani kukata tamaa na kila kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa pia sijaelewa vizuri hatima yangu kwenye siasa. Nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama, kuna mdada mmoja akitoka Arusha akanikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa na mama mmoja hivi, walikuwa wamekuja kupiga picha na mimi. JOKATE anasimulia hadithi hiyo. Huyo dada mdogo hivi akasema ananipenda sana sana, na mimi ndiyo maana nilimfanya aingie kwenye siasa, na akagombea nafasi kupitia mkoa wa Arusha akashinda. Nikabaki na tabasamu. Ikanipa nguvu kubwa ya kupiga moyo konde na kusonga mbele. Nilifurahi kuona kuna mdada nimeweza kumhamasisha na kumpa ujasiri wa kugombea. Unaweza ukawa unapitia mitihani migumu sana kwenye maisha yako, lakini inakupasa usikate tamaa. Saa nyingine ni kwa sababu tu ya wale wanaokutegemea, wanaokuangalia na kuvutiwa nawe na kujifunza kupitia maisha yako. Lakini zaidi kwa sababu safari ya mafanikio ina milima na mabonde, inabidi upambane, na kiukweli hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Na kuna muda changamoto ndio haswa zinatengeneza karakta zetu. Kikubwa zaidi wakati wa changamoto tukumbuke kuwa wanyenyekevu, wenye kujishusha na kumwomba Mungu aendelee kutupa imani, hekima na busara ya kusubiri wakati wake. Tukumbuke Mungu hamtupi mja wake. Nawatakia Jumapili njema, nawapenda sana, asanteni. Ameandika hivyo JOKATE Mwegelo, hii ikiwa ni posti yake ya kwanza tangu masaa 24 yapite alipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. JOKATE kabla ya kuteuliwa jana alikuwa ni kada wa CCM, ambapo kipindi cha nyuma alishawahi kuwa kaimu katibu wa hamasa na chipukizi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Subscribe sasa YouTube channel yetu ya Bongo5 ili usipitwe na story kama hizi na nyingine kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia hapa hapa Bongo5. Ulikuwa nami Godfrey Mgala.